Sasa nilinunua cleanser ile ya kufutia uso ni kwenye chupa kubwa tu na moisturizer yake.
Mhm.
Ni ya brand moja ambayo inapatikana Uingereza. Sasa ile ya kwanza ambayo nilitumia ni kuna mdada alikuwa anafanya hiyo biashara kwa unamwagiza, anaenda kufanyia shopping, alafu anamtumia mdogo wake yuko hapa, unaletewa mzigo wako mpaka home, unalipia.
Okay.
Sasa ile ilikuwa nzuri sana, nilibadilika kabisa.
Mm.
Kabisa.
Ni yenyewe OG.
OG.
Mhm.
So siku hiyo katika ikaisha. Yule dada nikawa simpati tena kwenye simu. So katika pita pita zangu kwenye Instagram nikakutana na mdada ambaye alikuwa anauza naye ile ile.
Ehe.
Vile vile zile zile bidhaa mbili ambazo nilikuwa nazitumia. Sasa kwa sababu yule mwingine ehe, yes.
Ndio. Cleanser na moisturizer zake vile. Eh.
Kwa sababu yule mwingine simpati, acha nichukue hii hapa.
Mm.
Nikanunua.
Ni gharama fulani hivi kidogo.
Waga zina gharama, lakini alikuwa ametoa offer.
Okay.
Kulikuwa na sale.
Mm.
So nikanunua. Haikunikosti sana. Nikanunua. Bwana napaka sasa jioni ile, si ndo unafanya nani?
Mhm.
Ka skin care nani yako routine.
Routine. Mm.
Ndugu yangu. Hamna chochote kilichobadilika. Yaani najiona niko vile vile.
Eh.
Nikasema kwani kuna tatizo? Nikawa nainusa nini? Yaani inafanania muonekano wake, texture nini, lakini harufu kidogo ilikuwa off.
Eh.
Nikasema nimepigwa. Nimepigwa kwa sababu haikuwa na, yani ni kama napaka maji.
Eh. Yaani haikufanya.
Haikuleta tofauti yoyote.
Yes.
Haikunisaidia chochote. Nikasema hapa nimepigwa. Kwa hiyo nilikoma, kwa sababu sometimes wanachukua zile original alafu wanachakachua.
Mm.
Yaani ili aweze kuuza nyingi zaidi. Na hapo ndo unajiuliza hata zile chupa wanatoa wapi na zile label wanatoa wapi? Wanakuja wanatengeneza katika chupa moja wanatengeneza sita ili wapate maximum profit.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo ile nilipigwa kiukweli kabisa, nikakutana na feki. Zipo nilizitupa, Nimezitupa. Lakini ilinicost na ikanifundisha ni bora nitumie kama sina uwezo wa kupata kutoka kule, basi bora nitumie hizi natural products kutoka hapa Tanzania.
Mhm.
Kwa sababu wapo watu ambao wanatengeneza vitu vya hapa hapa kabisa.
Very true.